Nakuuliza, nakupa pesa mimi unaongea upuzi kama huu? Zungumza, nakupa pesa unaongea upuzi kama huu? Kaa kimya, afu usiongee usijibizana na mimi. Kaa kimya, funga kopo lako hili.
Chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi, hivi karibuni tulishuhudia kuna kijana mmoja alikuwa anasaidiwa, anapewa pesa fulani kwa ajili ya mziki na video, lakini ghafla Mr. Pimbi akachange. Tumeona ile clip inatembea sana mitandaoni. Tupo hapa kupiga naye story tuone nini kinaendelea.
Zungumza, nakupa pesa unaongea upuzi.
Mr. Pimbi, habari ya leo?
Safi safi, tunaje?
Poa kabisa. Hali yako vipi?
Namshukuru Mungu niko poa.
Hongera bwana. Naona saizi mashavu ni mengi mpaka unasaidia watu.
Kawaida tunatakiwa tusaidiane kwa sababu hata mimi Mr. Pimbi hapa nilipofika kuna watu wamenisaidia. Hiyo milioni 15 ni ndogo sana. Mimi kuna watu wametoa zaidi ya milioni 15. Kwa kama wewe ulisaidiwa mpaka ukafika hapa, kwa nini na wewe pale kwa kile kidogo unachokipata usisaidie watu? So ni support tu.
Yule kijana kabla ya kumsaidia labda ulikuwa umempa masharti gani?
Sikumpa masharti yoyote. Mimi nimependa kipaji chake, nimependa talenti yake, mwimbaji mzuri, anaonekana kuwa na kipaji kikubwa. Shida kwake nahisi ni gharama ya kufanya kazi zake. So nikajitolea, nikamtafuta, nikampata, nikamuuliza changamoto zake, akaniambia yeye aliniomba milioni 5 itamtosha kufanya video na audio. Lakini mimi nikaona nimpe milioni 15.
Milioni 15.
15.
Kwa kujitolea kwa roho safi.
Ya kabisa.
Mr. Pimbi, ili amsaidie mtu huyo, mtu awe na sifa gani ili asaidiwe na Mr. Pimbi? Labda sio kwenye mziki tu, hata kwa vitu vingine.
Sio lazima awe na sifa yoyote. Mtu yoyote tu, mimi nikiguswa, nikihisi anahitaji support na mimi naweza nikaitoa hiyo support, basi natoa.
Ile clip tuliona inatembea mtandaoni, tumeona wewe ukipiga mtu huyo huyo kijana uliyekuwa umempa pesa akiwa bado amezibeba pesa, tulishuhudia ukiwa unampiga. Hii ilikujaje? Ilikujaje hii kwako mpaka amua kujichukulia hatua mkononi?
Ameniudhi kwa sababu mimi namsaidia afu anakuja kunitajia wasanii ambao mimi kwangu hawaingii kichwani.
Ndio.
Yani wasanii ambao kwangu mimi ukiwataja nasikia maumivu kwenye masikio. Sasa kwa nini unawataja? Yaani mimi nakusaidia unashindwa kuja kumtaja Rayvanny, unashindwa kuja kumtaja Mac Voice, unanitajia wasanii ambao mimi siwaelewi na hawaeleweki. Siwezi kuacha salama, na hata hivyo nimemwacha tu kwa sababu ni kijana ambaye anaonekana anahitaji msaada, basi nimemgusa, nimempapasa, hapa sijafanya chochote, nimempapasa tu.
Na vile ulivyompiga vipi kama atakuwa ameumia, labda uone kama labda unaweza kuingilia gharama au hata kushtakiwa kabisa?
Gharama gani? Nimempa milioni 15, ameumia kwa gharama gani? Ambayo inaweza ikazidi gharama ya milioni 15.
Ile ilikuwa kwa ajili ya muziki, sio kwa sababu ya yeye kuumia.
Kofi tu lile. Atakuwa hana akili timamu akiamua kunifungulia mashtaka eti kwa sababu nimemgusa. Nimempa adabu. Nimemshikisha adabu, yule ni mdogo wangu, sijampiga, nimemshikisha adabu.
Lakini ile jambo lifanya mbele ya vyombo vya habari, na wewe Mr. Pimbi unajua brand yako ni kubwa mno. Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi nimempa adabu, nimefanya mbele ya vyombo vya habari, sijataka kujificha. Wewe ungesikiaje kama mimi ni baada ya nyinyi kumaliza vyombo nani mahojiano na nyinyi afu nikamkata makofi, ungesikiaje? Nimemkata makofi mbele yenu ili mjue na yeye ajue kabisa anatakiwa kuwa na nidhamu.
Okay, ina maana kwa kifupi Mr. Pimbi ili amsaidie mtu inatakiwa awe ni shabiki wa Rayvanny au anamkubali Rayvanny.
Basi hata kama sio shabiki wa Rayvanny, ongea vizuri tu. Sasa mimi nakupa milioni 15 zangu, afu wewe unakuja kunitajia wasanii ambao mimi kwangu hawapo masikioni.
Kumbuka yule ni msanii aliyemtaja, yeye ndiye anayempenda na wewe ulisema ataja anayempenda.
Niache tu, nimechoka akili.
Yaani nini ulichochukia hasa?
Unanitajia wasanii ambao mimi kwenye akili yangu hawapo. Hawapo na sifikirii kuwa na kutajiwa na msanii kama huyu. Taja wasanii wanaojielewa, wasanii wenye nidhamu, wasanii wakubwa, Rayvanny, Mac Voice. Wao wataje, hao wengine.
Ina maana Mr. Pimbi unataka utuambie kwamba husikilizi kabisa hata mziki wa Harmonize?
Nina miaka 2 sijawahi kusikiliza. Sijawahi, labda nipite sehemu nikute inapigwa kile, so mimi kusikiliza. Na nikikuta wimbo huo unapigwa mimi nitaondoka dakika hiyo hiyo.
Kuna nyimbo anatoa kali, kwa mfano Miss Bantu.
Hakuna wimbo mkali hata mmoja, zote mbovu. Wimbo gani mkali?
Miss Bantu.
Hata siujui. Sasa utasemaje wimbo mkali? Wimbo mkali mimi hata siujui, sijawahi kusikia. Nyimbo kali tunazisikia. Pele pele. Nyimbo kali kama Pele pele washa, Tekelo, Mama Yoyo, Nenda ya Mac Voice.
Pele pele washa.
Hizo ndio nyimbo kali.
Mr. Pimbi, kwa Rayvanny ni shabiki wa kawaida au kuna kitu fulani anafaidika bana?
Mimi ni sio shabiki. Naomba mnielewe, maana watu wanani quote wrong. Mimi sio shabiki kwa Rayvanny. Isipokuwa mimi ni muumini wa wasanii Wenye nidhamu, wenye kupenda kazi yao na kuheshimu kazi zao na kuheshimu mashabiki zao. Ni muumini wa hivyo, na hivyo vitu vyote nilivyokuorodheshea anavyo Rayvanny. Kwingine hakuna, na Mac Voice tu.
Yule msanii Ngajupa tunajua anaweza kawa tayari na mashabiki wake, watakuwa wamejisikia vibaya sana baada ya kuona msanii wao anapigwa.
Hawawezi kujisikia vibaya kwa sababu anajua nampa adabu, namshikisha adabu. Amekosea, mtoto anapokosea unampa adabu, unamfundisha.
Okay, kuna maneno pale tuliyasikia wakati unampiga kwamba mimi nakusaidia pesa zangu alafu nanitajia wasanii wa ajabu ajabu. Kwa nini ukisaidia pesa zako lazima mtaje msanii unaimpenda wewe?
Sasa mimi nakupa pesa afu unakuja yani wewe bosi wako amekuajiri ofisini kwake. Unajua kabisa bosi hapendi mende. Umeingia asubuhi umeanza kufanya usafi, umemwona mende umemwacha. Wewe unataka ajira yako?
Yeye labda hakujua, ulishamwambia kama wewe unampenda Rayvanny.
Hujui kani kila siku mimi nafanya interview hujui usikii.
Labda alikuwa hajasikia kwa sababu kama unavyosema msanii mwenyewe anasema kwamba hana kitu, maana inawezekana hata simu kubwa hana.
Yaani kwa kelele zote nazopiga useme hajasikia na ana simu kubwa yule. Nimemkata makofi. Nimemkata makofi. Na pale ni basi tu. Ningeweza kufanya zaidi ya pale. Ashukuru Mungu. Nimekuwa na subira tu.
Okay, na labda unasema wewe yule msanii amekuuza. Labda sasa akitokea ameomba msamaha akasema Mr. Pimbi nilikosea, naomba uendelee kunisaidia kwa sababu umemwahidi hata hela ikibaki kidogo isipotosha kwa kazi zake arudi tena. Upo tayari kumsaidia?
Mimi nitamsaidia. Always mimi ni mtu wa kusaidia watu. Mimi ni mtu ambaye pale ninapoweza naweza kufanya na nafanya. Kwa nitamsaidia lakini ajirekebishe.
Kujirekebisha kwake manake amchukia Harmonize.
Huwezi kufanya vitu ambavyo bosi wako hapendi. Fanya vitu ambavyo bosi wako anapenda. Yaani wewe bosi wako amekuajiri afu wewe kazi yako ni kufanya mambo ambayo yanamkera bosi wako. Fanya vitu ambavyo vitampendeza bosi wako, ambavyo vitafanya bosi wako kama alikupa hata milioni 15 afikirie kukupa milioni 30, milioni 20. Ndio vitu ambavyo unatakiwa kufanya.
Sasa hapo Mr. Pimbi tutakuwa tunatengeneza aina nyingine ya uchawa.
Aina gani? Aina uchawa gani? Mimi mbona nafanya kazi na mtu kama Alfani Vunja Bei, tajiri mkubwa, bilionea. Ni bilionea. Ukimwona wewe utakimbia, ananuka hela. Achana nao matajiri njaa hapa mjini, ananuka hela Alfani Vunja Bei. Lakini mbona mimi naishi naye vizuri? Najua kabisa tajiri yangu Alfani Vunja Bei hiki hataki, hiki anataka. Nachokifanya mimi ni kufanya kile ambacho kitamfurahisha bosi wangu. Ndio vitu ambavyo tunatakiwa kufanya. Sio ni muudhi bosi wangu. Sasa ukimuudhi bosi wako unakula wapi tena sasa?
Okay. Ngajupa atakuwa msanii mkubwa kwa jinsi tulivyomuona, ataenda mbele. Vipi utakuwa unataka wewe unachukua pale asilimia ngapi?
Sitaki asilimia. Mimi sio wale mabepari. Mimi sio wale wakoloni. Mimi sio mkoloni. Wale W ni wakoloni. Mimi sio mkoloni. Sitaki asilimia, ndio maana umeona hapa nimempa milioni 15, nimemsainisha sehemu.
Hatujaona, labda mmeshaongea pembeni, nataka asilimia 60.
Sitaki asilimia kwa sababu hata mimi wanaonisaidia hawanipi asilimia. Unavyoongea na mimi nina ujenzi. Alfani Vunja Bei kaniletea vifaa vya thamani kweli kweli, hivi 15 uchafu. Kaniletea vifaa vya thamani. Nimekaa hivi nabaki na dua. Namwambia hapa nikupe shilingi ngapi? Alfani ananiambia Pimbi, hiyo nimekupa, hiyo maliza mahitaji yako, nimekupa tu. Sasa kama mimi mtu anakupa tu alafu hakudai, mimi natoaje alafu nidai? Mimi siwezi kudai. Nimetoa tu kama msaada na nitaendelea kutoa.
Okay, tumeona mitandaoni kuna haya maneno kwamba watu wanaosaidiwa na Diamond wamekuwa hawana shukurani. Hili wewe unalionaje hili? Kwa sababu kuna wasanii wengi pale wameshasaidiwa, wengine wametoka, wengine bado.
Yeye ndo hana shukrani. Yeye unayemsema ndo hana shukrani. Amemshukuru nani? Mtu wa kwanza kumsaidia Bob Junior amerekodi album nzima ile. Alimpa nini? Mpaka leo amemfanyia nini? Umeshawahi kusikia hata kamnunulia hata baskeli? Ukizungumza mchango wa Bob Junior kwa huyo Mondi, ni ana mchango mkubwa sana.
Tulisikia mpaka alitoboka masikio.
Ehe, sasa lini umesikia hata kamnunulia hata pikipiki? Bob Junior ashindwa kulipa hata luku ya umeme. Sasa Bob Junior ni kushindwa kulipa luku ya umeme? Luku ya umeme shilingi 10,000 5,000. Anashindwa kulipa, na mtu ulimrekodia album iliyompeleka mjini kakusaidia. Umeshindwa hata kumsaidia. Unabeba machawa. Watu waliokusaidia waliokusupport kwenye mziki wako wa baby. Ukizungumza watu waliomsaidia Mondi kwenye mziki wake, huwezi ukamwacha Bob Junior. Huwezi ukamwacha marehemu Ruge.
Ndio tunakumbuka.
Ana mchango mkubwa sana. Clouds imemsupport sana.
Amewalipa nini? Tuongee sasa, to be honest. Kitu gani amewalipa? Hata msibani hakufika.
Waruge.
Yes, ana.